أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa taufiki na nguvu ya kuendelea kubakia tuko hai na salama katika mwezi huu wa Jumada al-Akhirah wa mfungo 9 sawa na mwaka 1440. Mwezi huu wa mfungo 9 una matukio mengi yaliyotokea katika Uislamu, lakini katika matukio hayo kuna matukio matatu, sio matukio mepesi. Tukio la kwanza katika matukio mazito yaliyotokea mwezi huu ni kuzaliwa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ambapo tukio hilo sio tukio dogo, ni tukio kubwa ambalo liliwapelekea baadhi ya Waislamu, baadhi ya maulama na wanawazuoni wetu waihisabu siku ya kuzaliwa binti ya Mtume, mama ambaye yeye ndiyo sababu ya kupatikana na kuwepo kizazi cha Mtume Muhammad. Kwa ibara nyingine nzuri na muhimu, lau si kizazi cha Bibi Fatima, leo hii duniani tusingekuwa na watu wanaoitwa masharifu, tusingekuwa na watu wanaoitwa masayid. Kwa hivyo tukio la uzazi wake, la mazazi yake, ni tukio kubwa ambalo maulama wamelitangaza kwamba ni siku ya mwanamke wa Kiislamu duniani. Mazazi haya Bibi Fatima yametufanya tuwe na maudhui ambayo tumeipa jina linalosema nafasi, daraja na nafasi ya mwanamke katika jamii. Tukazungumza baadhi ya mambo yanayohusiana na unwani hiyo. Leo hii tutajikita kwenye kuzungumzia wanawake wa kupigiwa mfano ndani ya Quran na ndani ya sira na ndani ya tarikh. Na haya yote ni kutaka kuthibitisha bado kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini pekee ambayo inamuangalia mwanamke ya kwamba ni kiumbe ambacho hakina tofauti na mwanamume. Walaqad karramna bani Adam, sisi tumewapa hishma, tumewapa hadhi wanadamu. Wanadamu hao ni wanaume na wanawake. Lakini si hivyo tu, Uislamu umempa mwanamke haki ya kumiliki mali kama anavyomiliki mwanamume. Uislamu umempa mwanamke haki ya kurithi kama ulivyompa mwanamume. Uislamu umempa haki ya kujiamulia mwanamke ndoa wakati haiwezekani kuishi na mume. Uislamu ukampa nafasi mwanamke kwamba anayo nafasi ya kuweza kujivua katika ndoa hiyo. Kipindi bado Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama bado ni mzima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mmoja katika wanawake anakuja mbele za Mtume, anamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeolewa na bwana fulani, lakini bwana huyu Rasulullah mimi simpendi, simtaki. Mtume anamwambia, kwani hakuangalia, hakupi haja zako, hakupi chakula, hakupi haki zako za kisheria? Anasema, ya Rasulullah, kila kitu ananipa, lakini simpendi. Mtume sallallahu alaihi wa ali akamwelekeza kujivua na ndoa. Kwa hivyo jambo la talaka, nafasi ya talaka iko kwenye mikono ya mwanamume, lakini mwanamke vile vile inapofikia mahala kwamba hamtaki mume, maisha hayakaliki tena, anayo nafasi ya kujivua katika ndoa hiyo. Hizi ni haki ambazo Uislamu umempa mwanamke. Kwa hivyo kama kuna dini iliyotoa hadhi na heshima kwa mwanamke, hakuna kama vile dini ya Uislamu. Sisi huku kwetu watu tunaoitwa watu wa nchi za madola, yani maana yake watu waliotawaliwa ni Mwingereza, Commonwealth wanaita kwa Kiingereza, yani watu waliotawaliwa na Mwingereza, alafu wakatengeneza na umoja ili waendelee kuwa wakoloni wa Mwingereza. Ala kulli hal, Uingereza ambayo ndiyo kigezo leo tunapotofautiana katika sheria, kadhi na wakili na hakimu anaweza kusimama akasema kesi kama hii ilihukumiwa Uingereza mwaka 50 na ikawa ni kigezo cha hukumu kupita. Kwa hiyo Uingereza, tunapozungumzia England, tunapozungumzia UK, tunazungumza mabwana wa dunia, tunazungumzia watu waliotutawala, na mpaka leo bado tumeibakisha Commonwealth, chembe chembe za ukoloni. Uingereza hiyo ambayo ndiyo imetawala dunia mpaka miaka ya juzi, kipindi cha King Henry, alikuwa mwanamke haruhusiwi kupiga kura wala kushiriki katika uchaguzi. Juzi juzi King Henry. Uingereza ambayo ndiyo kupigiwa mfano, mwanamke katika Uislamu amepewa daraja kubwa na daraja zito. Lakini sasa nataka nikueleze wanawake wa kupigiwa mfano ndani ya Qur'an na kupigiwa mfano katika historia na katika tarikh. Napenda nianze na mama huyu, Imraatu Firaun, mke wa Firaun, Mama Asiya. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imraata Firaun idh qalat Rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Suratu Tahrim aya ya 11. Mungu katika Qur'an amepiga mfano wa wale walioamini, akamtaja mke wa Firauna wakati alipomwambia Mungu, ibni li indaka baitan fil janna, Mungu nijengee nyumba peponi, wanajini min firauna wa amale, na uniepushe mimi na Firauna na matendo yake, niweke mbali na vitendo vyake, na niepushe mimi na vitendo vya watu madhalimu. Imraatu Firaun, mama huyu ambaye alikuwa chini ya mamlaka ya Firaun, Qur'ani imemtaja, Qur'ani imemwangalia. Kwa nini? Kwa sababu ni katika watu waliomuamini Mungu, ni katika watu walioamini mitume wa kweli, ni katika watu walioamini kiyama. Lakini mama huyu alikuwa chini ya mamlaka ya Firaun. Lakini mama huyu hakuwa na Firaun, alikuwa ni Muislamu, alikuwa ni mu'min, lakini anaificha imani yake Firaun asije akatambua. Na mama huyu ndio ilikuwa sababu ya kupatikana Musa. Ndiye aliyemwambia mumewe Firauna baada ya kupatikana Musa kwamba huyu mtoto usimuue. Firauna alipoelezwa ni makuhani na wanajimu kwamba atazaliwa mtoto atakuja kuondoa mamlaka yako na madaraka yako, wakawa watoto wa kiume wanapozaliwa wanauawa, watoto wa kike wanaachwa wazima. Firauna alipomwona akasema, la, asije akawa ni yule niliyeambiwa. Mama akasema, la, mwache, huenda tukamfanya kuwa mtoto akatusaidia nyumbani, sasa tuna mtoto hapa ndani. Kwa sababu ya maneno mazuri ya mama, Firauna akaridhika, akamuacha Musa. Musa akakuwa ndani ya nyumba ya Firauna, lakini nani mlezi wake? Mlezi wake ni mama Asia, ambaye yeye na Firauna imani tofauti kabisa. Na kila palipokuwa na hatari dhidi ya Musa, mama Asia alihakikisha Musa haingii kwenye matatizo. Na Firauna alifikia kipindi akahisi kwamba huyu mtoto si wa kawaida. Wanasema katika visa vya tarikh ya kwamba Firauna katika kumpima Musa aliwahi kuweka mbele yake tende mbili na kaa la moto. Musa kwa sababu ya akili zake nzuri akapeleka mkono kwenye tende. Jibril alayhi salamu akaupiga mkono ukaenda kuchukua kaa la moto, akaliweka mdomoni, akaathirika, akawa sio fasaha. Na ndio maana alipotumwa akamtaka ndugu yake Haruna ashirikiane naye. Alikuwa si mtoto wa kawaida. Lakini nukta muhimu ni hii: ni nani aliyemlinda Musa mpaka Musa akaja akawa ni mwanamume na akamshinda Firauna? Ilikuwa ni kazi ya mama Asia. Yuko ndani ya nyumba ya Firauna, anamwambia Mungu, najini min Firauna wa amale, Mungu niepushe mimi na vitendo vya Firauna. Lakini anamwambia Mungu, ibni li baitan fil janna, nijengee nyumba peponi. Yuko ndani ya Firauna. Qur'ani inapotuelezea mama Asia, mama mtakatifu, mama mzito, ambaye ndiyo sababu ya Musa kuwepo, mwenye Barzanji, Sheikh Jaafar al-Barzanji, mwana tariqa huyu na mwana Kadiria huyu, kwenye kitabu chake anachomsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kitabu cha Barzanji anasemaje?
Kutaka kuonyesha ule utakatifu wa Mama Asia anapozungumza mazazi ya Mtume Muhammad, Sheikh Barzanji anasema alipozaliwa Mtume, wakunga waliokuja kumpokea Mtume Muhammad, wakunga waliokuja kumsaidia Mama Amina wakati wa kujifungua Mtume, mmojawapo alikuwa ni mama huyu Asiya bintu Muzahim. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam, walihudhuria ile siku ya kuzaliwa Mtume Asiya na Maryam na wanawake wengine min alhadirati alqudsiya, kutoka peponi, ndio waliohudhuria wakawa wakunga wa kumpokea Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwenyewe Sheikh Jaafar mwanatariqa anaendelea kumsifu Mtume, anasemaje? Mtume akazaliwa makhtunan, makhtuman, makhtunan, makhulan biyadi alqudrati alilahiyya, akazaliwa amekushafanyiwa tahara, ametiwa wanja, anang'ara. Aliyempamba ni nani? Ni mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama Asiya. Warabu wana maneno mazuri, wanasema waraa kulla kabiratin imraa, nyuma ya kila tukio zito nyuma yake yuko mwanamke. La ilaha illa Allah. Naomba salawatu. Kila ukisoma tukio zito la kihistoria, basi nyuma ya hilo tukio kuna mwanamke ameshiriki. Firauna, wama adraka man huwa Firaun. Firauna aliyefikia daraja anamwambia Haman, hebu nijengee mnara nende nikamuone huyo Mungu wa Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, mimi nadhania ni mwongo kwanza, hakuna huyo Mungu. Akapanda kwenye mnara, alipofika akamuua huyo Mungu wa Musa. Akasema jamani, hakuna Mungu, ndio mimi tu. Akatangaza rasmi, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu mkuu. La ilaha illa Allah, ndiyo Mungu mkuu. Kuna vitu ni mustahili kuwepo, yani haiwezekani kuwepo. Katika hivyo ni nini? Sharikul bari, ni mustahili kuwepo. Naam, watu wa falsafa na mantiki wanasema wana qadaya, wana kitu kinachoitwa mafuhumu wa misdaq. Sharikul bari mumkinul wujud. Ala kulli hal, masala falsafa, na Wazaramu sio wana falsafa. Sasa anasema mimi ndiyo Mungu mkuu. Ni jambo zito sana kwa Mungu kudai uungu. Ni kibri kilichopindukia cha kufika levo ya hali ya juu. Mimi ndiyo Mungu, kibri cha hali ya juu, hakuna zaidi yake. Na ndiyo maana ilipokuwa ile siku ya wale wachawi kuja kuonyesha zile fimbo zao zile, akasema njooni. Akawa nyinyi si Musa, wewe si mchawi? Hii fimbo yako ni fimbo ya kichawi, na mimi ninao wachawi wengi tu hapo. Wakaitwa wachawi siku ya Idi, wakarusha vifimbo vyao. Fimbo ya Musa ikatafuna zile fimbo zote. Nyoka kataka kumfuata Firauni amtafune yeye. Sasa Musa akaambiwa iguse, la takhaf, usiguse, iguse. Ikarudi katika fimbo ya kawaida. Wachawi wakaslimu. Walipoingia katika Uislamu, Firauni akaonyesha kibri chake. Mnamwamini huyu mchawi mwenzenu kabla ya mimi kuamini? Sasa nitawaonyesha. Nitafanyaje? Nitahakikisha na wasulubisha kwenye magogo ya mitende, alafu nitakuwa na wakata, nikikukata mguu wa kuume na kukata mguu wa kushoto. La usallibanna fi judhu'i nahl, tawasulubisheni fi judhu'i nahl, kwenye magogo ya mitende. Lakini watu wenye imani ya Mungu na kwamba Mungu yupo na kwamba Mungu hamtupi mja wake, wakasemaje? Faqdi ma anta qad Innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya. Faqdi ma anta qad, wewe si huambiliki, wewe si ni Mungu mkuu, wewe si unapigiwa mfano kwa kibri, hakuna wa kukuambia, wewe si hakuna wa kukuweza. Faqdi ma anta qad, fanya unavyotaka, lakini chochote utakachokifanya ni kwenye huu uhai wa dunia tu. Firaun akafanya alivyofanya, akaonyesha ubabe wake. Si hivyo tu, akawaua watoto wa kiume kwa sababu ameambiwa watakuja kufanyaje? Watakuja kuondoa mamlaka yako na madaraka yako. Kila mtoto wa kiume anamchinja. Mungu anasema Firauna, innahu kana minal mufsidin, alikuwa muharibifu. Ilikuwa anatengeneza jamii ambayo haiendelei, jamii ya wanawake watupu. Innahu kana minal mufsidin. Firauna akaendelea na kibri chake. Tarikhi inasema alipodai uungu akawakusanya watu akawaambia, mimi jamani ndio Mungu wenu. Watu wakatia shaka shaka, wengine wakanunguna, wengine wakasema la ni kweli, wengine wakasema si kweli. Akamshauri waziri wake Hamani, vipi? Asema bwana, bado watie njaa hawa. Ukitaka imani yako iweke mahali, watie watu njaa. Akawapa njaa miaka kama 7, chakula hakuna, ugali haupatikani. Siku hiyo akatoka ndani asema, jamani, mimi ndio Mungu mkuu na nimetoka hivi kutengeneza mende. Huyu mende nimemuumba mimi mnayemuona hapa. Jamani, ni kweli mimi ni Musa? Ndio kweli Mungu. Wafuasi wa Musa wakafikia mahala wanamwambia Musa, tumekata tamaa, wewe hujafika, huyu bwana ametutesa, yupo anatutesa. Maneno mazuri naomba niyaseme haya. Mungu kwenye ulimi wake ndani ya Qur'an wakasema, wanamwambia Mungu wafuasi wa Musa, rabbana afrigh alaina sabra, la ilaha illa Allah, watawaffana muslimin. Rabbana afrigh alaina sabra. Mabalaa yaliyowakumba watu wa Firauna hawakumuomba Mungu, Mungu tupe subira. Afrigh alaina sabra, tumiminie subira, sio tupe subira, tumiminie subira. Matatizo katika kila section na kila nyanja. Alafu watawafana muslimin. Tunaweza tukavumilia jambo lakini tukatoka katika mstari, katika manhaj. Sasa Mungu tuue tukiwa tuko bado ni Waislamu. Mwisho ulikuwa wa nani? Musa anakimbia, anaambiwa toroka. Musa anatoroka mpaka wanafika mto Nile. Anamwambia Mungu, inna lamudrakun, Firaun anakuja na jeshi lake, tutakamatwa hapa. Mungu anamwambia kalla, anawaambia wafuasi wake kalla, mimi niko na Mungu, kwa hiyo hatuwezi kupatwa na Firauna. Musa anachukua fimbo yake anaiangusha, mto unapasuka sehemu mbili. Musa na jeshi lake na watu wake wanavuka, wanamalizika. Firauna anaingia katikati, maji yakakusanyika katika kila upande, kibri yote ya Firauna ikamalizika pale. Maji yalipokuwa yanamzonga sasa anakufa, anasema nimeamini yule Mungu wa Musa. Mungu anamwambia al'an, hivi sasa ndio unaamini? Mungu akasema tunakubakisha uwe ni kumbukumbu kwa watu, mwili wako tunauhafidhi. Kisa cha Firauna na Musa, Musa alimshinda Firauna. Firauna alikuwa ni super power, Firauna alikuwa anamiliki jeshi, Firauna alikuwa anamiliki uchumi, Firauna alikuwa anamiliki ushawishi, Firauna alikuwa anamiliki sifa zote za ushindi, lakini Musa alishinda. Kwa nini? Kumbuka maneno ya Musa. Musa anasema mimi niko na Mungu wangu. Maneno haya ni maneno mazito, lakini naomba kwenye maneno haya siku zote kipimo cha mambo yetu yawe kiwe Mungu. Kipimo cha mambo yetu iwe Mungu. Siku zote tukiwa na Mungu tujue tutashinda, hata tukiwa watu wawili. Siku zote mkiwa mko na Mungu basi mtashinda, hata kama mko watu wawili mtashinda, kwa sababu mko na Mungu. Na Mungu ameahidi siku zote kuwasaidia watu wake. Na Firauna wa kipindi hicho na wa zama hizi atashindwa. Kwa nini atashindwa? Kwa sababu Firauna hana Mungu. Huwa nikilitafakari tukio la Firauna na Musa, naifikiria na kuitafakari Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran chini ya utawala wa mwanawazuoni Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim, na baada yake mrithi wake Al-Imamu Al-Khamenei. Huwa najiuliza kwa ndani sana, nchi hii imeishi kwa vikwazo kutoka mabadiliko yao yametokea ndani ya nchi ya Iran, lakini kila siku inapozidi kwa Mungu ndipo inapokuwa inatisha na kuwa nchi yenye nguvu. Nchi ambazo ndio mafirauna wa zama hizi ambao wameiwekea vikwazo katika kila nyanja, maajabu, kila siku nchi hii inasonga mbele. Huwa ni darasa moja muhimu sana kwa wenye fikra na kwa wenye kufikiria. Irani ina nini mbele za mafirauna wa zama? Ina kitu gani? Haina chochote Irani. Ina Allah, ina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku Iran ikimwacha Mungu itakuwa watumwa wa Firauna kama zilivyokuwa nchi zote duniani. Naomba nirudie tena hapa ili mnirekodi vizuri. Hapa nataka nirudie tena ili nirekodiwe vizuri. Siku nchi ya Iran kama itamuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia siku hiyo ndiyo watashindwa vikwazo na watakuwa watumwa wa mafirauna kama zilivyokuwa nchi zote duniani. Naomba turudi nyuma. Ushindi wa Musa, nyuma alikuwa Mama Asia. Waraa kulli kabiratin imraa, nyuma ya kila jambo moja zito basi kuna mwanamke yuko nyuma yake. Ndugu zangu, hii ndiyo nafasi ya mwanamke. Kwa hivyo dini ya Uislamu inao wanawake wengi iliyowazungumza vizuri mno, na kwa cheo kikubwa na kwa daraja kubwa na kwa manzila kubwa. Imemzungumza Fatima binti Asad ambaye imemshukia aya niliyoisoma mwanzo. Tarikh na historia imemzungumza mama mpambanaji Khadijatul Kubra, mke wa kwanza wa Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume, ambapo mwenyewe Mtume katika maisha yake yote Khadija hakumtoka mdomoni. Kila akichinja nyama, akitaka kutoa sadaka, anasema anzeni kwa ndugu zake Khadija, anzeni kwa dada zake Khadija. Mpaka mmoja wake zake siku moja ghira na wivu kamjia, anamwambia Bwana Mungu amekupa wanawake wadogo wazuri, ni wewe kila siku na huyu mwanamke alikuwa kibogoyo na mtu mzima, ni wewe na Khadija tu, Khadija, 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 Khadija. Wa Khadija alikuwa na nini? Mtume akakasirika sana, Lakini maneno mazuri anasema innaha kanat wa kanat wa kanat. Khadija alikuwa si mwanamke wa kawaida. Khadija amemiliki mali, mali yake siku anaolewa, ndoa imekamilika. Anamwambiaje Muhammad? Anamwambia, ya Muhammad, albaitu baituk. Khadija alikuwa anamiliki nyumba ya fahari ndani ya nchi ya Makka. Hii nyumba hii nyumba yako, wal malu maluk, na hizi fedha nilizokuwa nazo hizi zote nzako hizi, kuanzia leo zibebe, uanzie kufanyia Uislamu, ufanyie da'wa na tabligh hizi mali. Raha iliyoje mtu aliyekusanya mali na mali ile akaitumia kwa ajili ya kufikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almalu maluk, mali hii ni yako Muhammad. Waljariyatu khadimatuk, na mimi niko chini ya mamlaka yako, toa amri popote mimi naweza kwenda.
صلوا على أبي البتول محمد.
Hao ni wanawake ambapo Qur'an na tarikhi inawazungumza. Fatimatu binti Asad ndiye aliyemlea Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alipokufa Fatimatu binti Asad, Mtume akavua kanzu yake anayoivaa, kanzu anayoitumia kuswalia salatu lail. Mtume akaivua kanzu ile, ndiyo ikafanywa sanda ya Fatimatu binti Asad. Si hivyo tu, Mtume kabla ya kuingizwa kaburini, Fatimatu binti Asad akaingia akalala yeye kwanza ubavu. Si hivyo tu, katika kumswalia alipiga takbira 70. Takbira 70, hakuna mwanamke amempigia takbira hizo. Lam yaf'al dhalika ma'a ghairiha. Kwa nini? Mmoja ya sababu sema huu ni mama aliyenilea. Kwa hiyo huyu Muhammad bin Abdullah aliyekuja akafunza ustaarabu, aliyekuja akafunza mwanamke daraja lake katika Uislamu na katika jamii, huyu aliyekuja akafunza kwamba mwanamke jinsia ya kike na ya kiume ni sawa sawa, wana haki sawa mume na mke, na kama ni mapungufu yaliyoko kwa wanawake basi hata kwa wanaume wana mapungufu hayo hayo, na kwamba ubora wa mume na mke ni katika takwa, ni katika uchamungu. Huyu amelelewa ni mwanamke anayeitwa Fatimatu binti Asad. Lakini Qur'ani vile vile haikumsahau Maryamul Muqaddasa, Maryamul Adhra, mama aliyemzaa Nabii Isa au aliyemzaa Yesu Kristo, na Qur'ani ikaweka sura nzima. Na hii ni darasa muhimu ya kuonyesha kwamba dini ya Uislamu haina ugomvi na dini ya Wakristo, haina ugomvi na dini nyingine, na kwamba hizi ni dini zote zimefunza maelewano mazuri na kukaa vizuri. Lakini Qur'ani vile vile haikumsahau mama iliyemsifu na sifa ya ilmu, ikamsifu na sifa ya utawala na ufalme, Mama Balqis kwenye kipindi cha Nabii Suleiman. Ndugu zangu, namalizia kwa kusema katika masiku haya ambayo tunakumbuka wilada ya Bibi Fatima binti ya Mtume, siku ya mwanamke duniani, mwanamke wa Kiislamu, katika masiku haya na katika masiku hizi ni muhimu kuliangalia kwa umakini jambo la mabinti, jambo la akina mama, na kwamba mambo yetu makubwa yatafanikiwa na yamefanikiwa nyuma yake wakiwepo wanawake, na kwamba ni fikira sio sahihi kwamba mwanamke binti ya kike ni mtoto daraja la pili, kwa hiyo binti wa kike hana haja ya kusomeshwa. Mwenye haja ya kusomeshwa akafika kiwango cha masters ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kike la, mtoto wa kike kazi yake ni kuolewa. Kwani wa kiume kazi yake pia ni kuoa?
Wewe unaonaje binti ya kike akiolewa na yeye ana PhD? Unaonaje nyumba ambayo baba ni dokta, ni doktor, na mama naye ni injinia ndani ya nyumba hiyo? Hivi unadhania watoto watakaotoka hapo ni wa aina gani? Hivi unaonaje nyumba ambayo baba ni profesa, mama ni mujtahida, taqdir an tastambita al-ahkam ash-shar'iyyati min madarikiha al-muqarrarati.
صلوا على أبي الزهراء محمد.
Baba ni profesa, lakini mama nyumbani ni mujtahida, anaifungua Quran, anafungua sunna, anasema hapa fatwa ni kadhaa. Hiyo nyumba unadhania watoto wake watakuwa watoto wa aina gani? Nakumbuka moja ya nyumba, baba alikuwa ni mujtahid na mama alikuwa mujtahida. Baba akapata ishkali wakati anatoa bahthul kharij, akapata shaka kidogo katika masala ya usuli kwenye vitabu vizito vya Kifaya cha Al-Akhund Al-Khurasani. Baba amepata shaka, masala hayako wazi. Alipokuwa anazungumza kwa wanafunzi wote hakuna jawabu. Akaja nyumbani, mama amepumzika, akamwambia mama yake Mwanaidi, mimi kule wakati nasomesha kuna masala fulani yalikuwa hayakueleweka. Akampa kitabu. Mama Mwanaidi akayaangalia dakika mbili, akamchorea, akamwambia jawabu lake ni hili, naomba mumswalie Mtume. Na juzi nimesema hapa Ijumaa iliyopita kwamba raha iliyoje, binti wa Kiislamu jina lake ni Fatima, ni rubani, anarusha ndege ya Kitanzania. Ndege yetu ya Tanzania inakwenda moja kwa moja mpaka Najaful Ashraf, imewachukua Watanzania kwenda kumzuru Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako na kwa nguvu zako utupe nguvu na utupe taufiki tuweze kuusoma Uislamu wako. Lakini Mungu tunakuomba vile vile utupe taufiki tuwe na wewe katika mambo yetu na katika utendaji wetu, na wala usituache tarfata ainin abada, hata sekunde moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ya Rabbi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah, amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salli ala at-tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.